Bwana Yesu asifiwe. Asanteni, Mungu awabariki. Nitamkaribisha mchungaji baba, karibu kwa ajili ya maombi.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na neno? Jamani, kuna haja ya kurudia neno?
Hapana,
Inasema sauti ya mtu aliye nyikani, enyosheni mapito yenu, tengenezeni njia ya Bwana. Sasa angalia mapito yako yakoje. Kama Yohana aliweza kuwalilia watu na alikuwa anakula kabisa asali tu peke yake, na anahubiri juu ya toba na kweli, na watu wengi walikuja kwake Yohana akawabatiza, lakini akasema ajaye nyuma yangu ana nguvu hata siwezi kuinama kulegeza viatu vyake, naye ni Yesu Kristo. Sasa angalia maisha yako leo hapo ulipo. Yesu kama leo atatokea, una uwezo wa kwenda mbinguni? CV zako zinakuruhusu kwenda mbinguni? Dhambi ulionayo kweli unaweza ukaiacha? Maana maandiko anasema afichaye dhambi hatafanyaje?
hatafanikiwa.
Na atavunjika shingo. Ziko dhambi ambazo zinatutenga na upendo wa Mungu. Unaweza ukaacha uasherati, lakini bado ni mwongo. Sawa? Bado una chuki na mtu, una hasira na mtu, bado una ubinafsi. Hiyo ni dhambi nayo. Kuna vitu ambavyo unaweza kusema mimi, alafu usipende kujihesabia haki. Maana hukumu ya Yesu itakapokuja inasema kuna baadhi wataondoka mbele zake wamebeba aibu. Wataondoka mbele zake wamebeba aibu. Iangalie dhambi gani ambayo inakuzinga upesi. Dhambi gani inakuzinga upesi? Amesema mtumishi wa Mungu katika Waefeso 4, ukisoma ule mstari wa 30, anasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mmetiwa muhuri. Ina maana kumbe baada ya kumkiri Yesu kuna muhuri wa Yesu unakuja kwako, unabandikwa. Na ndio maana wanafunzi walipofika sehemu, nikwambie, waliambiwa mbona mnafanana na Yesu? Hata ile tembea inafanana na Yesu, na ile cheka, na mpaka Petro akajificha akasema no, mimi simjui. Bwana pesifa. Je, tembea yako inafanana na Yesu? Cheka yako inafanana kitakatifu? Ushirika wako na watu unafanana na Yesu? Jamii yako kwenye ukoo inafanana na Yesu? Maana unaweza ukawa hapa mzuri, lakini kwenye ukoo unajulikana ni mkorofi na hakuna mtu anayekusalimia kwenye ukoo. Lakini hapo unatupiga vunga tu hapa, lakini kwenye ukoo hamna, na unawalaumu badala ya kujiangalia dhambi yako wewe. Maana sisi tukiokoka tunatakiwa tuwavute wote. Tukiokoka lazima tuwavute. Mungu akubariki sana mama. Na huyu mama Mungu akubariki. Na amesema hapo hapo ukisoma pale mstari wa 29 kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu. Maneno yote yanayotoka kwenye vinywa vyetu yanabariki Mungu. Tuseme kweli, maana tusikimbilie kuomba tu kwamba tuingie kwenye kuomba. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yanambariki Mungu au yanachochea ghadhabu ya Mungu? Jamani, Mungu ameweka muhuri kwetu. Tusisababishe muhuri wa Mungu utoke. Paulo anasema mtu yoyote asifanyaje, asinitabishe, maana nimeweka chapa ya nani? Ya Yesu. Ina maana unapofanya uasherati unaondoa muhuri wa Yesu. Na usilie mabaya yanakokupata, mabaya yanawapata watenda dhambi. Inasema mabaya yanawapata watenda dhambi, na dhambi haijifichi. Nikwambie sasa leo, dhambi yoyote haijifichi. Utafanya dhambi, utakuja kanisani, lakini siku moja Mungu atakuweka wazi. Sasa utakapowekwa wazi na Mungu, usiwachukie waumini walioko hapa. Wananifatafata, tutakufata. Si Tumesikia kuna dhambi, tuambie. Ukituficha tutakuacha, lakini utavunjika ghafla. Unafikiri hawa wachungaji tukikuuliza umetenda dhambi, mimi sijafanya dhambi, tutasema hongera, ongeza utakatifu, lakini utatoka unajua kabisa kweli niliingia gesti namba 5 nikafanya manyanga na nikatoka. Bwana pewe sifa. Anasema huyu mama amesema mtu wa ndani. Mungu anashughulika na mtu wa ndani. Ili linyama hili nikwambie, liweke poda kila kitu, perfume kila kitu, puliza halafu lipe kila kitu, chips, mayai ya kuchoma, mayai ya kienyeji, unenepe kiasara, lakini linaoza. Mungu anaangalia utu wa ndani. Umeokoka na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Roho wa Mungu. Mimi nafikiri leo kila mtu ajichunguze. Ule wimbo kwamba chunguza. Unajua tunaweza tukaparamia kuomba tu kila siku, watu wanadondoka gigiri gigiri, lakini kumbe kuna dhambi haujaiacha. Chunguza kwanza moyo wako, kuna kitu gani? Huu mdomo wako umeacha umbea na uongo, kutongozwa na kuhongwa umeshaacha, kwenda guest umeacha, ili uwe na sababu ya kusimama mbele za Bwana. Maana unaweza ukawa na kanisa la watu 100, kumbe ndani ya 100 watu 20 wote wanaishi guest. Watu 20 hawana uhusiano kwenye ukoo. Mimi nilikuwa kwenye msiba, nimeona ambao kabisa ndugu zangu wengine wanaitwa pita mbele lala, tandika viboko, hana uhusiano na ukoo, halafu anasema kule ni watumishi wa Mungu. Sasa ni mtumishi wa Mungu nini? Unaofundisha nini ukoo? Badala sisi tuwe cha. Unaona mchungaji Peter alienda kufanya mkutano wapi huko kule kwao? Mama, si ndio mama? Watu wameondoka wakaokoka, wakamsema Yesu, ule upendo aliofanya kule ni mkubwa. Wewe utaenda kwenye ukoo kufanya mkutano, nani atakusikiliza? Una ubinafsi. Kwanza kidogo tu, msinipigie. Kwanza mimi nina Yesu. Yesu alikwambia uvunje uhusiano na ukoo. Simama. Hili neno linamlenga kila mtu. Usibebe koleo umtupie fulani, na uache dhambi kabisa. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka kuviachilia kwako, lakini baraka, laana inazuia laana ya dhambi. Muulize Daudi alipofanya dhambi na mke wa Uria, kuna mambo yaliharibika. Muulize, maadui wakaingia wakapiga. Sasa Daudi akaanza kulia, analia analia, amesahau kama alipanda gorofani halafu akamchungulia mke wa Uria, amesahau. Sasa nabii anamwambia wewe umebeba mtu ambaye sio wa kwako. Nani? Halafu mtu ambaye ametenda dhambi, nikwambie hata kama utahubiri hapa, naye anaanza kumtupia mtu mwingine, leo ameambiwa kumbe na kenyewe. Sasa Daudi naye wakati mapigo yanatokea kwenye taifa la Israeli, watu wanakufa vibaya, kajamaa tu kamekula tu kifalme, hakana habari kama kalibeba Uria, mke wa Uria, halafu na Uria kalimpeleka mbele kwenye vita akafa, kakajimilikisha ule mwanamke, kaka kanaingia kwenye nyumba yake, kanalala, kanaoga. Hiyo dhambi iache, tunataka kwenda mbinguni. Halafu unaona, ukiona injili zinahubiriwa za kurudi kwa Yesu, ujue kwamba Yesu yuko mlangoni. Yesu yuko mlangoni. Tubuni mkaziache dhambi zenu. Tutubu, tutubu kabisa. Na kanisa likitubu na kushikamana kwa upendo, nataka nikwambie utaona watu wanakuja, maana wataangalia upendo wetu, tunapendanaje, tunaombea. Ngoja hapo niwaulize hapa, wanyoshe mkono ambao wamemwombea huyu mama alikuwa anahubiri au wamemwombea mama mchungaji kwa wiki hii, kwa midomo ya kweli, wanyoshe mikono. Ni mmoja tu. Ina maana wewe kila kuitwapo leo unaomba peke yako. Huu ndio, yani lazima niwaambie bado tunafeli, sema tunafeli. Yani usipomuombe, ndio nataka niwaambie system ya maombi, ombea kwanza mtu mmoja fulani ndani ya kanisa, hata kama umpendi, halafu jiombee wewe, utaziona baraka. Yani kila siku tu, Baba nibariki, nifungulie milango ya baraka, nini nini.
Wewe haipo hiyo. Na ndio maana unaona mchungaji anaweza akaingia kwenye maombi akamaliza maombi ya kuomba, anaombea mtu mmoja mmoja. Yaani hata kama hajaomba juu yake, baraka zinamwangukia. Sasa wewe ndugu yako muombee, utapata neema. Inasema sema jamani, mimi hata kuongea vizuri sijui. Naomba kila mmoja sasa achunguze moyo wake. Chunguza moyo wake, tusaminiane. Tukisaminiana na kuheshimiana, Roho Mtakatifu anakaa kati ya watu wanaoheshimiana. Hakai mahali penye machafuko Roho wa Mungu hakai. Na Roho Mungu atakuja tu, utaona mapepo yanaondoka hata bila kuwekewa mikono. Tumtake sana Roho wa Mungu ndani yetu. Inua mikono yako. Ninaomba hii leo, usitamani kuja kuwekwa mikono hapa. Chunguza ni moyo wako ukoje, ni mwepesi wa hasira. Kuna watu kweli umeokoka, lakini ukikwazwa kidogo tu. Wangapi wanajua igongoro? Yapo madudu hivi yanatembea, yaani ukiligusa tu kidogo linarudi hivi. Au wale wadudu ambao wanatembea na mangozi fulani, ukimgusa tu anajifunika kwenye ngozi. Yaani ni mwepesi wa kukwazika. Na wengine tu ni roho ya wivu tu. Yaani akiona mtu amevaa gauni limetoka chicha, anachukia. Anaona gauni gani hilo nalo angeshona hivi. Jamani, nilikuuliza nataka nishone hivi mimi, linakuhusu nini? Yaani mdomo wako uangalie, unatoa hasari. Kuna kwaya moja kule nimepewa story, imeenda kuimba huko Ngudu kwenye harusi ya jamaa moja ni mfadhili. Wamefika usiku wote wakagawana wote, kila mtu anaenda na huyu, anaenda na huyu, mpaka na wake za watu. Ni kwaya inaitwa Kambarage. Wanakwaya ndio wachafu kabisa, niwaambie. Ukitaka kupata wachafu wanakwaya, wana wivu, wana hasira, ni wazinzi, watoa mimba wa kwanza wanakwaya, na hawataki kubadilika. Tafuta tu uone wanakwaya, na wanaoweza kuvuruga kanisa ni kwaya. Tena zikiwa nyingi unashangaa hawa wanachukiana, maana hawa wamepiga ngoma kali, hawa hivi, salamu hamna. Jamani, nikusalimie, amina, wahi nyumbani, kumbe kamechukia. Ndio maana Mwingira akasema sitaki kwaya, nataka kikundi cha kusifu na kuabudu chote kikubwa. Yaani unakuta watu 300 wote wanasifu na kuabudu, na yeye yumo Mwingira na anaanguka anguka kwa mahali, alichoka na kwaya. Yaani ukianza kesi za kwaya unachoka. Tusiwe kama hao waliomshinda Mwingira.
Amen.
Tusimame na Yesu.
Amina.
Lakini angalia moyo wako. Yesu leo, unajua kuna kufa ghafla. Je, ukifa ghafla utakwenda mbinguni? Unajua watu hawajui, wanafikiri kote utaugua, utalazwa, utatubu. Kuna kufa ghafla. Kama leo nilikuwa kule nasomba kuni kupeleka watoto yatima, nafika pale naambia, unaona pale huyu mzee leo ana harusi kwake mzee Juma huko Dodoma. Ana harusi kwake mzee Juma. Sasa imekuwaje? Ametoka hapa na magari yake, ana viwanja ameuza vingi vingi, akanunua gari. Ametoka akaenda kwa Gongwa, maana bibi harusi ni wakagongwa, amefuata maharusi na nini kila kitu. Amefika kule anapigiwa simu, anaongea na mtu tu, amesimama pale, wanamsubiri Sanji wamsalimia, anaongea, ghafla pu! Akasema vipi tena Sanji? Sanji, Sanji kimya. Simu iko kule, huyu jamaa anaongea, hey, hello, hello. Hello, sema hello, mwenzie ameanguka. Baadaye kidogo anaona mtu damu inatoka kwa heri, wakamleta, yuko hapa mochwari, na alikuwa anafunga harusi ni kijana wake. Sasa wanasema alikuwa anauza mashamba, anakwenda kuweka fedha benki, hajakabidhi hata mke wake, yeye mwenyewe. Fedha zitapotea, nani utajua akaunti gani? Nisiwaogopeshe, lakini hili neno la Mungu linasema tubuni. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Baba, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Baba, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Kuna Na kwangu chunguza, unichunguze Bwana Yesu na kuomba, unichunguze, chunguza Baba, chunguza, haleluya, unichunguze Bwana Yesu na kuomba, unichunguze, chunguza, unichunguze Bwana Yesu na kuomba, unichunguze, chunguza Baba, chunguza, chunguza, unichunguze Bwana Yesu na kuomba, unichunguze, chunguza Baba, chunguza, chunguza, unichunguze Bwana Yesu na kuomba, Inua mikono yako, nenda kwa unyenyekevu kwa Bwana. Kwa Bwana usiende kwa mazoea ya kwamba kuna ibada, kuna maombi ya kuongozwa na wachungaji, sala ya toba. Maanisha sala ya toba ya kweli kutoka moyoni. Hapo ulipo anza kuchunguza moyo wako. Kwa nini mimi hii dhambi siwezi kuiacha? Ipeleke kwa Mungu, mwambie Baba, unajua, mwambie Mungu, Mungu, hii dhambi imenitesa sana na imenizinga kila wakati. Unajua shetani ni mbaya, ukiona unakwenda kwenye baraka anakutengenezea kadhambi ambako ni kagumu kukuacha. Kwa mfano, mtu akizoea kufanya uasherati atazoea hiyo gesti. Kama anaendaga hiyo gesti, akisahau kidogo wiki moja anapiga simu na kuja. Ni dhambi ambayo inatesa watu wengi, dhambi ya uongo, dhambi ya kutokuwa mwaminifu, dhambi ya kusema watu. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusamehe sasa. Kila mmoja mimina moyo wako mbele za Bwana. Unaweza ukasogea huku ukamwambia Mungu, mwambie Baba, nisamehe. Kwa nini hii dhambi siachi? Baba, mwambie Mungu akusamehe. Daudi alipoambiwa juu ya dhambi zake, alikwenda madhabahuni moja kwa moja, akavaa nguo za magunia, akalia, Mungu akamsamehe. Kwa nini Daudi alikuwa anamsamehe sana Mungu? Alikuwa mwepesi wa kujua dhambi zake. Ninaposema wewe endelea kumwambia Mungu juu ya maisha yako. Hii muda wa leo, siku ya leo, Ijumaa ya leo ambayo ni Ijumaa ya uumbaji na uongezeko, mwambie Mungu dhambi zako ili uweze kuongezeka kwenda kiwango kikubwa. Mwambie Mungu, usinipige, nimekuwa kikwazo ndani ya kanisa, nimekuwa kikwazo kwa waimbaji, nimekuwa kikwazo kwa mabinti wa kanisani, nimekuwa kikwazo, mimi ndiye mbaya, mimi ninakwenda vibaya, naomba unisamehe Baba. Wengine wamekuwa vikwazo kwenye familia, wamekuwa vikwazo kwenye ndoa, wamekuwa vikwazo kwenye ukoo, lakini sura yetu tumeokoka na watu wamejua tumeokoka, lakini ni vikwazo ndani ya kanisa. Hatuna umoja, hatuna umoja, hatuna umoja. Si waaminifu kwenye mafungu ya kumi, si waaminifu kwa kumtendea Mungu kazi. Umeitwa utumike mbele za Bwana na hutaki kusimama kufanya kazi ya Bwana. Kazi kubwa ni kulalamika, kazi kubwa ni kuunguruma tu. Wewe unataka ufanye nini? Nenda ukahubiri kule, watu waokoke. Kuna watu wamekufa na dhambi hospitalini, kuna wagonjwa wako hospitalini, lakini umeng'ang'ana tu hapa, umeng'ang'ana hapa, unang'ang'ana hapa. Ukiacha kuimba unalalamika, hawanipi nafasi ya kuimba. Nenda ukaimbe mitaani, watu waokoke, watu wamjue Bwana, watu wamjue Bwana ya kwamba ni Mungu wa kweli na haki. Mwambie Baba aondoe dhambi zako, yaondoe makando kando yanayokuchafulia, yanayokuharibia uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu umevunjika kwa sababu ya tabia zako, dhambi za asili. Hujamwambia Baba. Kuna wengine wameolewa, wako kwenye ndoa, na baada kabla hawajaolewa walikuwa na uhusiano na watu, bado wanapigiana simu, Wanatafutana na kanisani wanakuja. Hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi. Mwambie Baba kusamehe, mwambie Baba kusamehe. Kama binti haujaolewa bado na hawala, ina maana bado unalitia uchafu kanisa la Bwana. Mwambie Baba nisamehe. Kuna wengine wameingia kwenye uchumba na wameanza kutenda tendo la ndoa wakati bado mchungaji hajakuapisha madhabahuni. Nataka nikwambie hiyo, usipoiacha itakula kwako, itakula kwako, itakula kwako. Mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba nitakase, ninakuja kwako jioni ya leo. Nimetembea kwenye dhambi, ulimi wangu umenena mabaya, nimetongoza wanawake. Waambie wewe kazi yako ni kutongoza tu, alafu unasema samahani, nimeokoka, wakati umechafua. Mwambie Baba kusamehe, mwambie Baba kusamehe, mwambie Baba kusamehe. Hata kama mwanamke unatongoza unasema nitakuja, alafu baadaye unasema nimeokoka, huo ni uchafu. Haujakaa kwenye msimamo wa kusema nimeokoka na kusema mimi ni mtumishi wa Bwana. Maana Roho wa Mungu unamhuzunisha kila kuitwapo leo, unamhuzunisha Jumatatu, unamhuzunisha Jumanne, unamhuzunisha Jumatano, unamhuzunisha Alhamisi, unamhuzunisha Ijumaa, unamhuzunisha Jumamosi, unamhuzunisha Jumapili, wiki nzima Roho wa Bwana unamhuzunisha, anakosa amani, anakosa furaha. Wakati Roho wa Mungu anataka tembee na wewe, anataka kutumie, anataka kuinue, anataka kupeleke government. Kuna watu wanahitaji maombi, kuna watu wanahitaji maombi, lakini umemhuzunisha. Roho wa Bwana anataka kutumie ndani ya mitaa. Kuna watu wanahitaji injili, wanahitaji maombezi, lakini wewe badala ya kusimama na Bwana umejaa maovu, umejaa hila, umejaa fitina, umejaa mashindano, umeleta mashindano ndani ya kanisa, wakati neno linasema fanyeni mambo yote pasipo mashindano. Wewe umejaa mashindano, wewe umejaa kiburi. Wewe unapoonywa unakuwa ngangari, unapoambiwa juu ya dhambi yako unakuwa ngangari. Yohana anasema sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia zenu, tengeneza njia yako leo, tengeneza mapito yako, ili Bwana aweze kutembea na wewe, ili Bwana aweze kukuinua, ili Bwana aweze kukupandisha. Yeye anasema nitayafuta makosa yenu na wala sitazikumbuka dhambi zenu tena, sitayakumbuka maovu yenu tena. Mwambie Baba, dhambi za ujana wangu zilinitesa, ninaomba rehema. Wengine mlikwenda kwa waganga, mwambie Baba, nakataa, nilikwenda kwa waganga, sitarudi tena kwa waganga. Wengine bado mnapewa dawa na wachawi na waganga na mnakuja kanisani. Mwambie Baba, hapana, nisamehe, nilikwenda kinyume na utukufu wako. Alafu mruhusu la Bwana ingie ndani yako, ruhusu damu ya Yesu ingie ndani yako, iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu kwenye mwili wako, iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu, iachilie damu ya Yesu. Sasa uwe serious, uwe serious. Bwana amekuleta ili uwe shahidi kamili. Bwana amekuweka ndani ya Betheli ili uwe shahidi kamili. Bwana amekuweka mahali hapa, usifikiri umekuja kwa bahati mbaya. Hapa Betheli iko neema ya Bwana inataka kukutumia. Tengeneza, mwambie Baba, mimi nataka nikutumie. Nimechoka kutumikishwa, nimechoka na uasherati, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yeye anasema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwambie Baba, beba mamizigo yote, beba mamizigo yote, mamizigo ya uongo beba, mamizigo yote beba, mamizigo ya tamaa beba, mamizigo ya kera. Yeye anabeba, anabeba mizigo ya Afrika, anabeba mizigo ya ulimwengu nzima, anabeba mizigo ya Canada, anabeba mizigo ya Afrika, anabeba mizigo ya Kahama, anabeba mizigo ya Kahama, anabeba mizigo ya Nyasubi, anabeba mizigo ya watoto wako. Hata juu ya watoto wako tubu, hata juu ya watoto wako. Una watoto, tubu juu yao, tubu juu ya watoto wako. Mwambie Mungu, watoto wangu ulionipatia, najua wengine wako pembeni, ninatubu hiyo dhambi. Hayo maombi aliyafanya Ayubu, Fanya Ayubu akasema, Mungu nasogea kwako jioni ya leo. Inawezekana watoto wangu ambao mimi sikukaa nao, sikushinda nao, inawezekana huko waliko wamefanya dhambi, ninatubu juu ya watoto wangu. Na akasogeza sadaka ya toba, na akasogeza sadaka ya toba, na Mungu akawarehemu watoto wake. Tubu juu ya watoto wako, wasogeze, wasogeze, sogeza mme wako, sogeza mme wako, sogeza mme wako mbele za Bwana, sogeza mke wako, sogeza mke wako mbele za Bwana. Mwambie Baba, nakuja mbele zako, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. Yeye ni mwingi wa rehema. Oh Jehova Shama, tuko mahali hapa tunaomba rehema yako. Wewe ni mwingi wa rehema, maana unasema wote wajao kwangu sitawatupa nje kamwe. Baba, tazama watoto wako wameanguka chini, wanalia kwa machozi, wamejua makosa yao, wamejua dhambi zao, wanaumia. Baba, wasamehe leo. Baba, wasamehe. Baba, tusamehe leo. Baba, tusamehe leo. Tumekwenda kinyume na mapenzi yako, tumemzoea Roho Mtakatifu, tumeizoea madhabahuni kwa dhambi zetu. Baba, tusamehe. Baba, tusamehe. Baba, tusamehe. Tumeingia kwenye uhusiano wa uchumba, tumekuwa ndoa kabla hatujaapishwa. Mwambie Baba kusamehe huyo mchumba leo, ukitoka hapa mwambie siwezi, maana hatujakabidhiwa kamili mbele za Bwana. Na asipotubu mwache, asipotubu mwache, maana huwezi ukaenda na mtu ambaye hamko nia moja, hamko nia moja. Mwambie Baba kusamehe, mwambie Baba kusamehe, mwambie Baba kusamehe. Kuna wengine wameiba fedha bila kujua. Mwambie Baba kusamehe, mwambie Baba kusamehe, mwambie Baba kusamehe. Yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema. Tubu juu ya baba yako, tubu juu ya mama yako, tubu juu ya babu yako, tubu juu ya bibi yako. Danieli alitubu, Danieli aliomba rehema juu ya taifa la Israeli na juu ya wazee wa Israeli na juu ya watu wa Israeli waliotangulia, na Danieli akasamehewa dhambi. Bwana akamwambia, miaka yenu ya kukaa kwenye mateso haipo tena. Bwana, unapotubu leo, Bwana anakurudia, anasema nirudieni mimi nami nitawarudia mimi. Asema Bwana majeshi, hajasema mwingine, amesema Bwana majeshi, nirudieni mimi nami nitawarudia. Mrudie Baba, mrudie Baba, mrudie Baba leo, mrudie Baba leo. Mwambie Baba, narudi nyumbani kwako, nilikwenda mbali, nilikwenda mbali. Yule mwana mpotevu, tunajifunza kwa mwana mpotevu ambaye alitolewa mfano na Yesu. Aliomba sehemu ya fedha ya baba yake, akasema, Baba, naomba fedha inayoniangukia nipe niende. Akapewa, akaenda mbali, akatapanya kwenye ulevi, akatapanya kwenye uzinzi, fedha ikaisha. Na baada ya kuisha akakosa mbele na nyuma, akaanza kufanya kazi kwenye shamba la nguruwe, akala chakula cha nguruwe. Siku moja akaketi akasema, oh, nyumbani kwa baba kuna watu wanakula na kusaza. Leo narudi kwa baba, nitakapofika nitamwambia baba, usinifanye nifanye kuwa mmoja wa watumishi, usinifanye kuwa mtoto wako. Akarudi kwa baba, akaanza hatua ya kwanza na ya pili. Alipokaribia nyumbani, baba mwenye upendo, huyo ndio Mungu tunayemhubiri leo, akamwona mtoto wake, akamkimbilia. Jambo la kwanza akamkumbatia, halafu akamvulisha vazi, akampa vazi la heshima, akamwondolea viatu, akampa viatu vyenye mamlaka, akamvika pete, akamfanyia sherehe. Leo rudi kwa baba. Baba anakwenda kukuvika mavazi mazuri leo. Baba anakwenda kukuvika viatu. Baba anakwenda kukuvika pete. Baba anakwenda kukufanyia sherehe. Hajachukia, anataka kuona moyo wako unarejea vipi kwa baba, unarejea vipi kwa baba. Moyo wako umekunjamana, umejishusha, haujaitanguliza elimu yako, haujaitanguliza utajiri wako, hujatanguliza ufalme wako. Tanguliza Yesu nashuka, Yesu nashuka, Yesu nashuka, Yesu nashuka kwa damu ya Yesu. Na achilia damu yako Yesu juu ya huyu baba, na achilia damu yako Yesu, na achilia damu yako Yesu, ikanene mema, ikanene baraka, ikanene mema, ikanene.
Baraka,